Baada ya kusikiliza Injili takatifu, sehemu inayofuata sasa ni madhehebu ya kufunga nadhiri za daima. Na katika sehemu hii kiti kitaandaliwa hapa mbele na Baba Askofu atajongea mbele na kuketi katika kiti hicho, na kisha mama mlezi wa waprofesi atajongea mbele na kuwaita wale wanaotaka kufunga nadhiri za daima na kuwaita kwa majina yao, nao mmoja mmoja watajongea mbele, na kisha Baba Askofu atawahoji juu ya nini ambacho wanakitaka katika kanisa, na wao watatoa ombi lao la kufunga nadhiri za daima. Na baada ya mahojiano hayo itafuata homilia takatifu kutoka kwa Baba Askofu. Wale walioandaliwa kuleta kiti kiletwe. Karibu Baba Askofu, karibu mama mlezi wa waprofesi.
Sister Coretta Johnny Emmanuel. Sister Joanita Emmanuel Mlianga.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Sister Maria Anatoli Chance.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Sister Rosina Respicious Gombo.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Wanangu, kwa ubatizo mlifia dhambi na kuwekwa wakfu kwa Bwana, na siku hiyo jumuiya ya waamini ilifurahi kushiriki nanyi mwanga wa imani. Leo mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Naomba niweze kuishi wakfu wangu wa ubatizo kwa namna ya pekee katika kumfuasa Bwana kwa kufuata mashauri matatu ya Injili, yaani kujiweka wakfu maisha yangu yote, kuabudu damu ya Mwana-Kondoo aliyejitoa sadaka,
Wapendwa, mwanzilishi wa shirika la masista hawa waabuduo anaitwa Maria binti wa Matiasi, Maria de Matias. Alizaliwa karne ya 19 mwaka 1805 na kubatizwa pale, na akiwa na umri mdogo kabisa, alikuwa hajafikisha hata miaka 30, akawa mtawa na akaanzisha shirika na kufungua nyumba ya kwanza. Na alitaka shirika lake liwe na karama maalum. Mnajua kila shirika lina karama yake. Kila mwanzilishi anapoanza shirika kuna karama huwa analenga. Sasa huyu binti, huyu mwanzilishi wa shirika alitaka pamoja na mambo mengine, lakini mambo mawili makubwa kabisa, wale ambao watakuwa wafuasi wake wayazingatie na kuyaishi kwa karibu kabisa. La kwanza lilikuwa kumpenda Yesu wa Ekaristi na kuabudu mara kwa mara. Ndio maana tunawaita masista waabuduo. Na la pili, alitaka masista wake wawe tayari kuwasaidia wale wenye shida. Hayo makubwa mawili, mengine ruksa, lakini hayo ndio ya msingi kabisa. Na hilo la kusaidia wenye shida linatokana na ile amri kuu aliyofundisha Bwana wetu Yesu Kristo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani kama nafsi yako. Na aliona watu wanaohitaji upendo zaidi kutoka kwenu masista ni wale wenye shida zaidi. Kwa hiyo amri ya upendo imeleta hilo, lakini pia yeye katika kukua kwake, katika mazingira ya familia yake, wazazi wake walikuwa ni watu ambao ni wakarimu sana pia. Kwa hiyo kiasi amenyonyea kama mtoto, lakini kiasi amejifunza katika maandiko matakatifu kukamilisha amri ya upendo. Kwa hiyo wapendwa sana masista, mnaweka nadhiri leo za daima. Kwa nadhiri zenu hizo mnapata kwanza haki zote za shirika zote, ikiwa ni pamoja na kupiga kura, kupigiwa kura, kuwa mkubwa wa nyumba, kuwa mkuu wa shirika, kuwa nani sijui, mkubwa wa kitengo fulani. Kuanzia sasa mnaweza mkafanya hayo. Sasa katika nafasi zenu hizo za kushughulikia shirika katika ngazi ya juu zaidi, na wengine mtakuwa mama nyumba huko, naomba mkumbuke hilo la kusaidia wenye shida, kwa sababu wapo tu siku zote, sio wachoyo. Lakini hilo nalo mlifanye kwa busara, na hasa wale mtakaoishi maeneo ya mjini, kwa sababu mjini huku kuna watu wanaishi kwa ujanja tu. Atatoka nyumba yenu hiyo, atakwenda nyumba ya dada wadogo kule, ataenda kwa masista wa jema, yani anaishi kihivyo kiujanja ujanja. Mimi ikipita wiki sijapata mtu akuja kunidanganya, huwa najishangaa kabisa, kwa sababu anaanza vizuri sana, lakini ukianza kumuuliza maswali anaanza kujikanyaga, alafu najua huyu. Kwa hiyo hilo nalo mwe uangalifu nalo. Lakini kubwa zaidi ambalo ningependa mlitazame kwa karibu kabisa, msifanye watu wawe tegemezi mno. Moja ya changamoto kubwa niliyoipata mimi kama mkuu wa shirika nilipochaguliwa kama Mwafrika wa kwanza kuongoza shirika, lilikuwa pale nilipoanza kupeleka mapadri hawa wa Tanzania wenzangu kwenye parokia ambazo walikuwa wazungu. Ilikuwa shida kweli. Kuna watu walishazoeshwa kwamba akienda kanisani anakwenda kupewa. Sasa waheshimiwa hawa wanakwenda kuwaambia leteni fungu la 10, hawaeleweki. Tena wanawaambia nyinyi mnakula hela zote zinatoka Ulaya, mnakula nini? Kwa sababu watu walizoeshwa vibaya. Kwa hiyo narudia, saidieni watu, lakini mfanye kwa busara. Na njia nzuri kabisa ya kuwasaidia watu ni kuwasaidia wajitegemee. Sawa? Anaweza kuja mtu kweli, mama yule hana chakula cha kuwapa watoto wake, anaomba robo kilo, mpe unga akapikia watoto. Lakini msaidie ili asiwe anakuja kila siku. Msaidie aanze kitu fulani cha kumsaidia apate kipato. Mimi nakumbuka kijiji fulani hivi, kuna wamama waliotoka toka walikuwa wanauzauza vitu kwa kubeba kichwani. Wakaja wafadhili fulani wakawaona, wakaonea huruma. Wakawakusanya wale wamama, wakaanza kikundi chao. Halafu kwanza wakaanza kuwafundisha kufuga. Fundisha kufuga vizuri sana ng'ombe. Halafu wakaanzia kasakos. Wakasema, mama wewe, hata kama una shilingi 10,000, 20,000, lete tuweke kwenye mfuko wetu. Wakafanya kwanza cha kwanza SACCOS. Cha pili, wale wafadhili wakachagua kati ya wale wamama, nadhani walikuwa kama 30 hivi. Wakachagua hapo watano. Wakaanza kwa kuwapa ndama. Wakanunua ndama wakawapa. Kwanza wakawasaidia kujenga mabanda ya kawaida kabisa, mbavu za mbwa ile. Wakapaua vizuri, wakaweka ng'ombe wale. Kwa masharti moja, unapewa ng'ombe, atakapozaa utampa mama mwingine katika kundi ambaye hana. Na utakuwa unamsaidia, unakuwa kumfundisha namna ya kufuga yule ng'ombe. Yule akizaa naye anampa mwingine. Kwa hiyo ndani ya muda wa miaka nadhani minne hivi, wale wamama wote waliokuwa na shida wakapata ng'ombe. Sasa baada ya wote kupata, wakasema watakaozaliwa hapo baadaye tutakuwa tunauza sehemu, nusu ya pesa tunaingia kwenye SACCOS yetu na nusu mama unatumia fundisha watoto shule nini nini. Wale wamama ninavyoongea sasa hivi, kundi lao limekuwa kubwa hivi kwamba wana kiwanda cha maziwa na siagi, na maziwa yao wanauza mpaka hapa Dodoma. Na gari inapoingia kutoka huko mahala, inapofika Dodoma utafikiri watu wameumwa na nyuki. Watu wanakimbia ile maziwa wanapenda. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja alikuwa na vision akawaondoa. Sasa masista waabudu, hiyo ndio kitu napenda mimi. Pamoja na kuwasaidia watu, lakini wasaidie wajitegemee. Sasa kwenda kwenye ng'ombe kukubwa huko, naomba mwanze mdogo mdogo, anzeni na kuku. Embu wale wa mama wenye shida muwasaidie wapate kajogo hako na kamkekake hako kamoja. Waanze sasa. Na wale wale kuku bwana, kuku hawahitaji gharama kubwa. Wataokota wadudu huko na mchanga na nini na mchicha watu kuiba huko, wakirudi wameshiba, kutoka mayai. Unawafundisha wanatabia kidogo kidogo wanatoka. Kwa hiyo naomba katika kusaidia maskini hilo mlitilie maanani sana. Msifanye watu kuwa tegemezi. Moja, mbili. Wakati mwingine huu maskini huu unatokana na wazazi fulani fulani kutokuwa na ujasiri wa kuwasukuma watoto waende shule. Mzazi kabisa anamwambia mtoto, wewe fanya vibaya ushindwe, uje uolewe au uende ukafanye kazi Dar es Salaam, sijui wapi, ulete hela tuishi. Hivyo. Na hiyo imesababisha Dodoma kuwa sehemu ya tatizo kubwa la human trafficking kama mjui. Hii inafanyika kisiri, lakini ipo sana hapa Dodoma. Watoto wanachukuliwa wanaenda mpaka Dubai, wanaenda kufanywa vitu vya ajabu, vya aibu. Wanaosimulia mpaka unaona uchungu. Lakini masista, naomba mnisaidie, kwa sababu mtakuwa mnatembea kwenye hizo familia, muwasaidie wazazi kwanza hilo, waache watoto waende shule. Hizi za ukata mbona ziko nyingi? Waache wakasome. Waje kuwasaidia baadaye. Na ukiona mzazi anahangaika kupeleka mtoto eti akafanye kazi wapi wapi, mwambie mama atulie, asome huyu. Kwa hiyo masista, hiyo kazi nawapeni, mkasaidie wale watu wanaohitaji kusaidiwa kama mwanzilishi wenu alivyotaka, msaidie watu wenye shida. Lingine ambalo naliona kwa mtakatifu wenu huyu ni swala zima la kazi. Huyu mama anasifika sana. Ukisoma maandishi yake kwa upande wa kazi alikuwa mchapakazi kweli. Na hata katika uongozi alikuwa kiongozi hodari sana. Kwa nini? Kwa sababu alijua kiongozi mzuri. Akiwa kiongozi mzuri atazalisha masista wazuri. Kwa hiyo alijitahidi sana kupata msaada wa uongozi kwa mtakatifu nani? Nyie msijibu kwa nini nimeuliza. Eti mama alipata msaada wapi? Kutoka kwa nani? Mtakatifu Gaspari alijua akijitutumua mwenyewe haendi popote. Wakajua niende kwa kazangu hawa ambao wameshakuwa viongozi, wanajua matatizo na mambo mazuri ya uongozi, wanifundishe. Na kweli wakamsaidia sana hawa. Wakamsaidia yule mama kujifunza. Kujifunza. Na ninyi kwenu masista, Nimesema kwa nadhiri zenu sasa mnaingia katika uongozi. Na ninyi mpende kujifunza. Mtapewa majukumu. Sawa? Sijui jukumu gani. Utakuwa kiongozi, sio lazima uwe kiongozi, unaweza kupewa hata kazi ya kufanya nini? Piga mswaki nguruwe, sawa tu, ni kazi yote sawa. Hey. Lakini cha maana ujiendeleze katika hiyo fani. Chukua vitabu, soma, nenda kwa majirani zako wanaofuga nguruwe vizuri, katazame. Wanaofuga kuku umekabidhiwa banda, sawa, kajifunze kwa wenzako. Endeleza elimu ya kile ambacho shirika limekukabidhi. Na usianze kukaa na kulalamika tu, oh, Mama Luciana nipeleke kusoma. Oh, soma mwenyewe kwanza, onyesha juhudi. Na akiona unachakarika atasema kweli huyu sasa kupeleka shule huyu. Ana bidii. Biblia inasema alicho nacho anafanyiwa nini? Na kama huna unafanya nini? Kwa hiyo naomba katika hilo mjitahidi kweli. Kazi yako iwe nzuri. Fanya kazi unayoifanya izae matunda, na ule umbuziism ufutike kabisa. Unafikia umbuziism, unafahamu eh? Ukimfunga mbuzi kwenye kamba hapa kwenye mti, atakula majani yote ambayo kamba inamruhusu kufika, yote anafyeka. Huo ndio umbuzi sasa. Sasa wewe tukikupa project kiua dada yangu, wewe ni kambuzi hizi mtu. Na tutakuona kukuaibu kukuambia na kukunyang'anya hiyo kazi. Kwa hiyo naomba wote tuwajibike, umbuzi hizi mwiko, tena mwiko kabisa. Kazi. La tatu ambalo tunaliona kwa mama ni utakatifu. Alisema anataka aanzishe shirika la masista ambao wataishi na utakatifu. Alijua kabisa ni wanadamu. Alijua watakosa, sawa. Lakini cha maana alijua masista daima wajue kwamba Mungu ndio source ya utakatifu. Na utakatifu ni nini maana yake? Jitahidi kuikwepa dhambi tu. Na ukikwepa dhambi ungame chapo. Kristo alipokuja akafa msalabani, kilichomfanya afe msalabani nini? Ni kufuta dhambi. Ndio tumesikia katika masomo la pili. Au katika somo la kwanza tumemsikia nabii nani? Sio nabii. Ni zaidi ya nabii. Nani? Angalau aliyesoma nakumbuka. Musa anaongea na wana wa Israeli kama tunavyoongea hapa. Wanasoma maandiko, maelezo ya Mwenyezi Mungu wanavyotaka waishi. Anawaambia, naomba muamue kwamba kuanzia kwa leo tutaishi hayo. Na tukianguka tusimame. Tusimame ni sehemu ya maisha. Kusimama. Utakatifu, kuchuchumalia utakatifu. Sasa mambo gani yatatusaidia katika kuchuchumalia utakatifu? Moja wazi ni ya kuishi maisha ya sakramenti. Na sakramenti ya Ekaristi Takatifu pamoja na sakramenti ya toba. Yes, tunahitaji sana kupiga roho zetu brush. Lakini pia ni kuwa watu wa sala. Na nyinyi ndio wenyewe watu wa sala. Na tukishakuwa watu wa sala, tuwaambukize na majirani zetu. Tunapokwenda kutembelea familia huko na nini na nini, kusali jumuiya ndogo ndogo, ile spirit ya sala tuimwage huko. Familia zipende kusali kama familia. Najua moja ya tatizo tulilonalo ni ile familia wanajisahau sana kusali kama familia. Ndio maana watoto wengine hata ishara ya msalaba hajui. Wewe tazama watoto wanapokuja mbele, huwa ninapokwenda mahali nabariki watoto, si watoto wanakuja. Ninapowabariki, naona mtoto anaanza huku, anapeleka mkono huku. Mwingine kushoto. Unajiuliza litoto likubwa hivi, hana mama Mkristo. Na mama yake Mkristo tena wawata. Mtoto hawezi kufanya ishara ya msalaba. Sasa masista, naomba hilo mnisaidie. Tafadhali sana. Natia aibu kabisa. Na ndio maana wakati mwingine kuna sala ambazo sipendi kwaya waimbe. Kwa mfano Baba Yetu, huwa sipendi. Kwa sababu nataka watu wasali, watoto wote wasikie, wasali, wajifunze. Hata nyumbani hawasali, hata Baba Yetu, hata Salamu Maria. Kwa masista, katika swala la utakatifu, msihangaike utakatifu wenu tu, mtazame na utakatifu wa wale watu ambao mnawatembelea. Tafadhali. Tuko pamoja? Tuendelee na utakatifu. Nimesema moja ya namna nzuri ya kuendelea utakatifu ni swala la kupata sakramenti. Na sakramenti muhimu kabisa kwetu sisi Wakatoliki ni Ekaristi Takatifu. Na mama yenu alijua, ndio maana akasema ipewe nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Wote mnajua Ekaristi Takatifu ni nini?
Injili imeeleza jinsi Yesu alivyoiweka sakramenti Ekaristi Takatifu. Alhamisi ile kuu, akachukua mkate, akachukua mwili, kabariki, akasema mwili wangu fanyeni hivyo. Sina haja ya kuwafundisha hilo. Hilo naomba masista mlikamatie sana. Na huyo ndio Yesu ambaye mnaambiwa na mnahimizwa muwe mnamwabudu kila siku kwa utaratibu wenu. Sasa hivi kwenda kuabudu mnakwenda kufanya nini hapo? Siku moja nakumbuka nikiwa kijana nilitembelea familia moja, niliwafahamu wale wazee. Baba alikuwa anaitwa Boniface. Walikuwa wazee kweli kwenye miaka ya 80. Sasa hawa wazee daima walikuwa wanatoka nje wakisha kunywa chai asubuhi saa 3 jua linawaka, wanatoka nje pale. Mama ana kiti chake na baba ana kiti chake. Alafu anaketi pale tu. Siku moja nikaamua kwenda kuwachokoza. Nikapita pale nikawasalimia, wakaitika. Nikamuuliza baba, eti nyinyi mnafanya nini hapa kwanza? Kwanza mnaongea nini? Nikauliza. Wakaniambia tuongee kitu. Nikauliza mnafanya nini sasa? Akasema mimi namtazama mke wangu, yeye ananitazama, tunafurahi. Hatuongei, tunatazamana, tunafurahi. Na nikisinzia mno nikisahau yupo namgusagusa tena mkono. Furaha kamili. Moja ya sababu ya kuabudu ni hiyo. Kama Kristo ndio umeme wako, ona raha kuwa karibu naye. Basi kuna wachumba huku ndani, wasichana, mabinti, kuna wachumba wenye wachumba huku? Unaweza kukaa na mchumba wako masaa na masaa na masaa, mkaongea kidogo sana, au usiku mzima mnaongea lakini hamuongei chochote. Mnaongea kwenye simu lakini hamuongei chochote. Yaani kwa sababu unataka tu ule ukaribu. Na Kristo ni hivyo hivyo masista. Pendeni kuwa karibu naye. Ni rafiki yenu mkubwa. Rafiki yako unapenda umuone kwa karibu. Na hata kama wakati mwingine utasinzia, usiogope. Wewe njoo tu, kaa na Yesu kabisa. Unasinzia ndani ya Yesu. Ruksa. Lakini sio ukalala ukasema askofu amesema tuje hapa tukorome tu. Mama Lucina unitazamie wa hivyo. Hilo la kwanza, kuja kukaa mbele ya yule mpendwa wako, mpenzi wako, ndio maana yake. Lakini la pili ni muda wa kumtafakari zaidi Mwenyezi. Na ndio maana kwa wale beginners katika kutafakari, ukifika pale mbele ya Ekaristi, jifunze kusema neno moja au mawili au matatu tu kwa utulivu, umeketi vizuri. Kiketi vibaya unasinzia, hilo pia mtazame. Unaweza kumwambia Yesu nakupenda, unarudia mara ngapi sijui, mpaka unasahau ulikuwa unasema nini, unaingia katika ulimwengu mwingine kabisa. Jaribu uone. Jaribu uone. Kwa hiyo pamoja na kumfurahia Yesu wa Ekaristi, ni wakati pia wa kuongea na Kristo na kumweleza mazuri yako na pia changamoto zako katika maisha. Yesu wa Ekaristi. Tumalize malize. Hivi nikichukua Yesu wa Ekaristi baada ya kuwa ameshuka hapa, wale wanafunzi leo hapo, tukampeleka laboratory kule, tukachukua ile host ambayo imeshabarikiwa, tukaipeleka maabara, tukaenda kuichunguza, itakuwa imegeuka kwa nyama? Mbona mnanitazama? Ndio, hapana? Katika ulimwengu wa sayansi itabaki mkate, na ile divai itakuwa na properties zote za divai. Lakini katika ulimwengu wa roho, hakika Yesu mzima yupo ndani yake. Na kuna proof moja nzuri sana. Mwaka wa 750 baada ya Yesu kuzaliwa, wazi 750, kulikuwa na padri mmoja kule Italia ambaye alikuwa na mashaka kuhusu uwepo wa Yesu wa Ekaristi kama kweli yupo sawa sawa. Lakini aliendelea kuadhimisha misa. Eneo linajulikana kama Lanciano, Italia. Sasa siku hiyo anafanya ibada ya misa takatifu, alipoinua ile Yesu, ile hosti ile, anasema ile sala ya consecration, Anamaliza tu anaona ile hostia imekuwa nyama kabisa, nyama. Akashtuka. Na ile divai akaona kama imekuwa damu. Alafu baadaye ikageuka ikawa mabonge mabonge matano ile divai. Akathubutu kula. Akakimbiza kwa askofu. Askofu, imetokea hivi na hivi. Askofu akatazama akasema hata leta. Wakachukua wakaenda kuhifadhi kwenye convent moja wa Basiliani. Tunza kabisa pale, funga. Watu wakawa wanakuja kusali pale, sawa. Sasa kuanzia mwaka ule 750 mpaka juzi juzi hapo mwaka 1970, wakati wa enzi ya Papa Paulo wa sita, na mimi nilikuwa nimeshazaliwa. Kwanza nilikuwa wapi? Nilikuwa msingi. Bahati yenu ambao mlikuwa hamjazaliwa. Huyu papa akasema hapana bana, hii kitu tunasema imekuwa nyama kweli hiyo. Akasema, akachukua madaktari wawili ambao hawafahamiani kabisa. Mmoja alikuwa Italia nadhani na mwingine kutoka WHO, shirika la afya duniani. Kwa nafasi zao tofauti, akawapa ruhusa, wakachukua kipande cha ile host ambayo wanadai kwamba imekuwa nyama. Kila mmoja akapata kipande chake kidogo. Akapeleka maabara na ile damu pia wakachukua kipande kidogo wakapeleka maabara. Wamegundua nini? Tofauti, wanafanya tofauti kila mtu kwake na wao juliani, hawajuani. Walichogundua matokeo yao yanafanana. Kile kipande cha ile host, ile hostia, wamekuta kweli ni nyama na bado ni fresh. Can you imagine? Mwaka 1200 na iliyopita kile kipande mpaka tunapoongea leo ni fresh. Fresh. Na wanasema ni nyama ambayo ina misuli inayofanania misuli ya moyo. Na ile divai ambayo iligeuka kuwa damu, wameprove kwamba ni kweli ni damu, tena class A B. Na hivyo mpaka leo. Mungu ametaka kuleta muujiza huo mmoja kutuambia sisi kwamba kile tunachofanya ni kweli mtupu. Kwa hiyo tunachofanya kwa imani, ndugu zangu, muamini kabisa Kristo kweli katika uzima wake anashuka altareni katika maumbo ya mkate na divai. Tuheshimu, tuipende, tumle, kwa kuwa Kristo ndio mwenyewe na ndiye atakayetufikisha pale tunapoishi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kusoma zaidi kuhusu hilo, kagogo, chukua kwenye Google, andika Linoli. Huyu Linoli ni daktari mmoja wapo aliyeprove kwamba ile ni damu na mwili kweli.
Baada ya kusikiliza homili hiyo nzuri yenye mawaidha kwa wanadhiri, sehemu inayofuata sasa ni kufunga nadhiri. Kumbe wenye kufunga nadhiri za daima watajongea mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naye atawauliza juu ya nia yao ya kujiunga na kushika kanuni ya masista waabuduo damu ya Yesu. Karibuni wenye kufunga nadhiri za daima mbele ya Mhashamu Baba Askofu.
Sister Coletta John, Sister Joanita Emmanuel, Sister Maria Anatoli, Sister Rosina Respicious. Una uhakika kuwa Bwana amekuita katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo?
Ndiyo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na nikijiweka daima tayari kwa msaada wake. Nina uhakika kuwa nimeitwa katika shirika hili ili niweze kushiriki karama yao.
Kama vile Wakristo wa kwanza walivyokuwa na moyo mmoja na nia moja, unapenda kuishi kwa umoja na masista neno la Mungu, Ekaristi Takatifu Na sala kama kielelezo cha upendo.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari kuishi hayo yote, kuishi maisha ya jumuiya na kushirikiana na waabuduo wengine katika kutangaza Injili kadiri ya karama ya Mtakatifu Maria De Mattias.
Mungu Baba awapatie lile ambalo mioyo yenu inatamani, awajazeni mapaji yake, awaongeze kwenye Yerusalemu ya mbinguni, ambapo siku moja pamoja na watakatifu mtaweza kuabudu na kuimba pamoja na Mtakatifu Maria De Mattias na waabuduo damu ya Kristo. Shukrani ya milele kwa Yesu Kristo katika utukufu. Ndugu zangu, tumuombe, tuwaombee hawa dada zetu ulinzi wa watakatifu waliowatangulia ambao tayari wanaimba kwa milele haleluya kwa mwana kondoo aliyejitoa sadaka.
Na sasa yatafuata maombi ya litania za watakatifu. Kumbe wale walioandaliwa kuleta mazulia wayalete. Na mara baada ya utangulizi wa maneno ya kwanza kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tungepaswa kupiga magoti, lakini kwa sababu ya ukumbi wetu sote tutasimama, lakini wenye kuweka nadhiri za daima watajilaza kifudifudi.
Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka na nuru zake watu aliowaita wamfuate na kwa wema wake katika nuru yao takatifu.
Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo,
Wengine tuketi basi, nao wafunga nadhiri nao tutainuka, na kisha itafuata formula ya profesio. Baba Askofu, na kuomba uketi sehemu yako. Zulia liondolewe. Mama mkuu wa region atajongea mbele na mashahidi wawili ambao ni washauri, na kisha waliofunga nadhiri za daima watajongea mbele na kusoma formula ya profesio.
Yesu ni pendo letu, Yesu ni uzima wetu. Huyu Yesu ni kila kitu kwetu. Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa region. Mimi Sister Coleta John Emmanuel naahidi kwa Mungu milele usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya masista waabuduo damu ya Kristo. Ninawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha ya utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Kwa maombezi ya Bikira Maria, Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria de Matias, Mtakatifu Gaspari del Bufalo na mwenye heri Yohane Merlini, waniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa nguvu ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria de Matias, mwanzilishi wa shirika letu, atafanya hayo hayo ndani ya moyo wako. Mungu akusaidie.
Amina.
Yesu ni pendo letu. Yesu ni uzima wetu. Huyu Yesu ni kila kitu kwetu. Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa region. Mimi Sister Joanita Emmanuel Mulyanga naahidi kwa Mungu milele usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya masista waabuduo damu ya Kristo.
Ninawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Kwa maombezi ya Bikira Maria Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Gaspari del Bufalo na mwenye heri Yohane Merlini waniombee. Mungu atunze nia hii ndani mwangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa nguvu ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias ataendelea kumimina upendo mkamilifu moyoni mwako.
Amina.
Yesu ni pendo letu. Yesu ni uzima wetu. Huyu Yesu ni kila kitu kwetu. Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa region, mimi Sister Maria Anatoli Chanzi naahidi kwa Mungu milele usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya masista waabuduo damu ya Kristo. Ninawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Kwa maombezi ya Bikira Maria Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Gaspari del Bufalo na mwenye heri Yohane Merlini waniombee. Mungu atunze nia hii ndani mwangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa nguvu ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina upendo mkamilifu moyoni mwako.
Amina.
Yesu ni pendo letu, Yesu ni uzima wetu, huyu Yesu ni kila kitu kwetu. Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa region, mimi Sister Rosina Respicious Bombo naahidi kwa Mungu milele usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya masista waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Kwa maombezi ya Bikira Maria, Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Gaspari del Bufalo na mwenye heri Yohane Merlini waniombee. Mungu atunze nia hii ndani mwangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa nguvu ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias ataendelea kumimina moyoni mwako upendo mkamilifu.
Amina.
Na sasa itafuata baraka kwa waliofunga nadhiri za daima.
Kumbe watapiga magoti na Baba Mhashamu Askofu Mkuu atasoma sala maalumu ya baraka.
E Mungu muumba ulimwengu na Baba wa watu wote, tunakusihi na kukutukuza, kwa maana kutoka shina la Abrahamu umewachagua watu na umewapa utukufu wa jina lako na kuwaweka wakfu kwako. Kwa neno lako uliwafariji walipokuwa jangwani na uliwalinda kwa mkono wako wenye nguvu. Ulifanya agano la upendo nao walipojitenga nawe. Kwa wema wako uliwaita kwenye njia ya haki, na walipokutafuta uliwajia kwa upendo wa kibaba na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Nasi Baba tunakusihi, kwa sababu katika Yesu Kristo mwanao na ndugu yetu umependa kutuita katika mwanga wa kweli. Yeye alizaliwa na Bikira Maria kwa ajili ya kuwakomboa watu kutoka katika dhambi. Alikufa msalabani na kwa ufufuko wake akawatangazia utukufu wako. Wakiwa mkono wako wa kuume amempeleka Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwaita watu wengi wa kufuasa, wakifuata mashauri ya Injili na wakiweka wakfu maisha yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa wokovu wa watu. Unasikika katika nyumba yako wimbo wa hawa dada zetu ambao wamekuwa tayari kwa mwaliko wako na wamejitoa kwa ajili ya utumishi wako. Uwape, e Bwana, mapaji ya Roho wako hawa dada zetu ambao kwa ajili yako wameacha yote, wawe alama iliyo hai ya Kristo, ili waweze kuwa vielelezo hai vya uwepo wake katika kanisa. Kwa msaada wako uifanye mioyo yao iwe huru, ili waweze kukubeba mahangaiko ya ndugu zao na kumtumikia Kristo mteswa katika viungo vyake na katika matukio ya watu, waweze kuona mwongozo wako kwa zaidi ya maisha yao. Ufalme wako uje, wakiwa wanangojea kuungana na watakatifu wengine mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kumbe kwa baraka hiyo ya Baba Askofu wameweka nadhiri za daima katika shirika la Waabuduo Damu Takatifu ya Yesu na kuahidi kumfuata Kristo kwa moyo usiogawanyika katika maisha yote. Tuwapigie makofi. Na sasa itafuata kubariki pete.
E Bwana, uzibariki pete hizi watakazozivaa, uwalinde wabaki waaminifu katika mapenzi yako na amani yako.
Na sasa basi walioweka nadhiri za daima watajongea na Baba Askofu atawavisha pete.
Tuketi. Kwaya tunarudi na wimbo mmoja.
Sister Coletta, mchumba wa mfalme wa milele, pokea pete hii kama alama ya uaminifu wako kwa Kristo Bwana. Sister Joanita, mchumba wa mfalme wa milele, pokea pete hii kama alama ya uaminifu wako kwa Kristo Bwana. Maria, mchumba wa mfalme wa milele, pokea pete hii kama alama ya uaminifu wako kwa Kristo Bwana. Sister Rosina, mchumba wa mfalme wa milele, pokea alama ya uaminifu kwa Kristo Bwana.
Sehemu inayofuata sasa ni kuweka saini. Kumbe walioweka nadhiri za daima watajongea mbele, na mama mkuu wa region na halmashauri yake watakuwa hapo mbele na watajongea kuweka saini.
Na sasa mama mkuu wa region atawakaribisha rasmi masista waliofunga nadhiri za milele. Karibu mama mkuu wa region ya Tanzania.
Kwa niaba ya shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, ninathibitisha kuwa wewe Sista Coleta John, Sista Joanita Emmanuel Mlianga, Sista Maria Anatoli Mtani, Sista Lucina Respicious Gombo, mmekuwa wanafamilia wenzetu kwa daima. Napenda kuwahakikishia mtakuwa washiriki pamoja nasi katika mambo yote. Bwana wetu Yesu Kristo atakuwa karibu nanyi na kuwapa nguvu, na kupitia kwenu utukufu wake utangazwe. Kwa ishara ya mwana-kondoo aliyechinjwa, udhihirishe uaminifu wake kupitia utume ambao kanisa linawakabidhi kufuatana na katiba yetu na kwa mfano wa mwanzilishi wetu Mtakatifu Maria De Mattias.
Sehemu inayofuata ni kuwapongeza masista wetu, na ataanza Baba Mhasham Askofu Mkuu, baadaye atafuata mama mkuu wa region na halmashauri yake, na baadaye atafuata halmashauri kuu ya Misionari Damu Takatifu ya Yesu, na baadaye maparoko wao ama mwakilishi wa maparoko wao, na watafuata wazazi. Tafadhali naposema wazazi simaanishi mjomba, shangazi, wazazi wale wawili. Karibuni.
Asante sana.